Mapofu safi! Kanambe oye! Dokta Mwinyi safi! Anang'ara hang'ari! Mnayaona hamjayaona? Asante sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa mama yetu Mama Mariam, mwenza wa rais wetu wa Zanzibar, Mheshimiwa mawaziri mliopo, ndugu katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ndugu wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, natambua uwepo wenu. Ndugu wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Wingwi, nichukue nafasi hii nikupongeze sana kwa maendeleo makubwa ambayo umeyaonesha katika kipindi kifupi cha utawala wako. Mheshimiwa Dr. Mwinyi, nilipokuwa kule bungeni nilisema kwa upande wa Zanzibar, ukitaka kuona mafuriko ya miradi ya maendeleo basi fika Zanzibar. Ulichokifanya ni mafuriko, kwa sababu katika kipindi kifupi ulichokifanya, na ndio maana wale wengine wanawezeka. Haya ni mapya Mheshimiwa Rais. Huko nyuma hatujapata kuona, kila sehemu unayopita ni miradi, kila sehemu unayopita ni miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, hongera sana, umeonyesha imani kwa vitendo, na Waswahili wanasema muungwana ni vitendo. Umeonyesha vitendo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa jimbo la Wingwi mengi umefanya. Kwa mfano, katika jimbo letu la Wingwi umetujengea vyumba vya madarasa vyumba 25, vyoo 28, zaidi ya fedha milioni 681 umeziweka katika sekta ya elimu kupitia pesa za Uviko. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Lakini kama haitoshi Mheshimiwa Rais, umetengea milioni 91 kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha afya Wingwi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Lakini kama hiyo tu haitoshi, nimeongea na wenzetu wa barabara, wametuahidi kwamba barabara ya mjini Wingwi kutoka msituni mpaka Msasani kilomita 3.5 imo kwenye mpango, inakwenda kutekelezwa katika kiwango cha lami. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Dr. Mwinyi? Tupate nini tena wananchi? Sasa kama yote hayo unayofanya katika kipindi kifupi na mengine yanakuja, basi kilipo chake kwanza ni kumpongeza, lakini pili ni kumpa mashirikiano, lakini mengine zaidi 2025 tuwaoneshe na sisi kwa vitendo. Nani kama Dr. Mwinyi? Mheshimiwa Rais, pamoja na kwa kweli tukisema tuelezee ni mengi uliyoyatekeleza, lakini haya kutokana na muda yatoshe. Mheshimiwa Rais, nielezee kwa upande wa changamoto. Mheshimiwa Rais wetu, kwa upande wa changamoto, kwa kweli hapa tuna shehia ya Mapofu katika kijiji cha Kilindini. Katika kipindi cha kampeni tulipita, wananchi hawa walitulalamikia juu ya kituo cha afya, kwa sababu kutokana na hali ya sasa kituo cha afya wananchi wa Kilindini wanatumia hospitali ya Micheweni, hospitali ya wilaya ambayo inabeba watu wengi. Sasa ningeomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, na sisi wananchi wa Kilindini shehia ya Mapofu tupatiwe kituo cha afya ili zile changamoto za kawaida, changamoto ndogo ndogo tuweze kutatuliwa hapa na tusifuate huduma hiyo katika masafa ya mbali. Mheshimiwa Rais, kama haitoshi, ni kuombe vile vile kupitia hizo fedha za Uviko au katika bajeti tuna kipande cha barabara cha kutoka Mapofu Kandani. Mheshimiwa Rais, hiki kipande ni kifupi, lakini kwa kweli kimekuwa ni kichafu sana, na hususan kipindi cha mvua inakuwa ni shida kupitika, na ukizingatia maeneo ya Kandani ni vijiji ambavyo vinakuwa kwa kasi kubwa sana na kuna idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Rais, ikikupendeza kijiji hichi au barabara hii ya Mapofu Kandani na sisi tuwekewe lami. Mheshimiwa Rais, kwa kweli ni mazuri mengi ambayo umeyatekeleza, lakini kama haitoshi nikupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mkurugenzi wa ZAWA ameeleza kwamba na sisi tutachimbua kisima ambacho kinakwenda kutatua changamoto ya maji katika shehia ya Mapofu ambayo ni jimbo la Wingwi. Lakini kama haitoshi, mradi huu unakwenda kuhudumia wananchi wa shehia mjini Wingwi ambao ni wananchi wa jimbo hili la Wingwi. Kwa Mheshimiwa Rais, baada ya machache tunakupongeza sana, tunakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe umri mrefu ili uendelee kuwatumikia Wazanzibari. Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi safi! CCM oye!